Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi wapendwa, kama nilivyosema mwanzoni, leo ni Jumapili ya 33 ya mwaka C wa kanisa. Katika Dominika hii ya 33 tumekutanika wakati huu mzuri, saa za mchana, tukiwa na lengo la kumshukuru Mungu hasa kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya maisha tunayoyaishi tukiwa hapa duniani. Lakini si hilo tu, kwa namna ya pekee ndugu yetu, binti yetu, rafiki yetu, kijana wetu, mtoto wetu, Mkristo mwenzetu akaona tushirikishe jambo la pekee hasa katika uamuzi mgumu kuhusu maisha yake. Ndiyo maana tunasali misa hii kwa lengo la kumsindikiza, hasa kwa sala zetu, kwa dua zetu, kwa maombi yetu. Kila mmoja ndiyo maana ameona ni vema akashiriki katika adhimisho hili, ili kile ambacho mwenzetu anapenda kumshukuru Mungu hasa kwa zawadi ya uhai na hasa kwa hatua ya mwanzo kabisa ya kuanza safari ya kuelekea maisha ya ndoa takatifu, akaona aanze na Mungu ili Mungu apate kumbariki, kumlinda, kumuongoza, aendelee kumtumikia. Ndiyo maana tumesikia hata katika sala ya mwanzo kabisa kwamba jambo linalopendeza machoni pa Mungu daima ni lile la kumtumikia Mungu, kuwapenda watu, kuwahudumia watu. Na hilo amesema linakupa heshima kwa sababu unathamini wale walioumbwa na Mungu. Tukijua sisi wenyewe ni mali ya Mungu, tupo hapa duniani kama wasafiri tukielekea kwake huko mbinguni, lakini tunachagua ni namna gani tuweze kumtumikia Mungu. Na hivi kadiri tunavyoitwa, kwa sababu sote ni wabatizwa, tunawiwa mambo matatu katika maisha. Jambo la kwanza ni lile la kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Kwamba unapoishi hapa duniani, tunaambiwa na maandiko matakatifu, huwezi ukasema nampenda Mungu kama wale wanaokuzunguka huwapendi. Na hivi ni dai ambalo Mungu anatudai sisi kwamba tukae hapa duniani tukijua kwamba tumeumbwa kwa sifa na utukufu wake, lakini ametujalia zawadi hiyo ya maisha, zawadi hiyo ya uhai, na ndiyo maana leo tumeamka na saa hizi tuko salama, ni tu kwa sababu Mungu amependa iwe hivyo. Vinginevyo wengi walipenda kuamka hawajaamka, lakini sisi ambao tupo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Na ndiyo maana tunaposema asante au kushukuru, tunaomba tena aendelee kutubariki, aendelee kutulinda na kutuongoza. Na jambo la pili, tunapoishi hapa duniani tujue kwamba tunaoishi nao ni binadamu wenye sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, kwamba wana mahitaji mbalimbali. Tunahitaji kusali sote, tunahitaji kuongozana pamoja, tunahitaji kuheshimiana, tunahitaji kuthamini utu wa mtu. Na ndiyo maana katika somo la pili mmesikia Paulo akiwaonya Wathesalonike. Huwa Paulo anawaonya Wathesalonike kwamba kwa sababu Mungu ametupa akili na utashi, ametupa na vipawa mbalimbali na vipaji mbalimbali, kila mmoja aone kwamba anawiwa au anadaiwa kuwa sehemu ya maisha ya mtu mwingine, katika maana kwamba kumsaidia mtu, iwe ni kiroho, iwe ni kimwili. Na hivi Paulo alipita katika kazi yake ya kuhubiri au kutangaza habari njema, akakuta watu wamekusanyika.
Wamedanganywa na manabii wa uongo kwamba ufalme wa Mungu upo kijiji cha jirani. Na ndio maana alikuta wamekaa tu wametulia. Akamwambia, mnafanya nini? Wakamwambia, tumesikia kwamba ufalme wa Mungu au kuchukuliwa uko jirani. Kwa hiyo wametulia tu. Ndio maana akawaambia, nawaonya na ninawaelekeza, ni mimi niliyewabatiza, ni mimi niliyewapa sakramenti ya kipaimara, na ni mimi niliyewaimarisha. Niwaombe, ufalme wa Mungu hauji kwa taarifa. Kwamba ufalme wa Mungu hauji kwa taarifa, kwamba upo maeneo fulani saizi unafuata. Akasema endeleeni kuishi imani yenu vizuri, endeleeni kuyalinda maadili yenu vizuri, endeleeni kuwathamini watu vizuri, endeleeni kuwahudumia watu vizuri, na nyinyi wenyewe fanyeni kazi. Akijitolea mfano yeye mwenyewe kwamba angalieni mimi mwenyewe mchana na usiku natangaza habari njema, lakini licha ya hiyo kazi nafanya. Ndio maana amesema nakula kilicho changu. Na hivi anawaonya kwamba waache habari ya uvivu, wasidanganywe na mafundisho ya uongo. Lakini mafundisho ya uongo hayo hayakuishia kwa Paulo tu, hata nyakati za kwetu mnayasikia. Kila kukicha mnasikia watu wakijiita manabii, mtume, waliojawa vipawa mbalimbali. Ndiyo maana tunashangaa na kushangaa na tutaendelea kushangaa. Na pia wailime na waituze, sura ile ya pili aya 15, kwamba muilime na muituze, kwamba wafanye kazi. Lakini nyakati za leo watu walio wengi hawapendi kufanya kazi, na ndiyo maana wanaingia kwenye huruka mbalimbali za kutafuta njia za mkato katika maisha. Maisha hayana mkato, wapendwa, yanahitaji juhudi, majitoleo, kujituma mwenyewe, kutumia akili yako vizuri na kupembua na kuchambua na kuona kwamba hili naweza kufanya, hili nisifanye. Na hivi Paulo anatukumbusha vizuri siku ya leo wapendwa, kwamba kila mmoja pale alipo ajibidishe kufanya kazi kwa ajili ya kujikimu katika maisha yake. Vinginevyo masuala ya kesi mbalimbali za ujambazi, matukio yasiyompendeza Mungu yataendelea, kwa sababu watu hawawajibiki katika uwanja wao. Wapo tu, nao ndio wanaopenda maisha ya mkato. Na hivi wapendwa, tukipenda maisha ya mkato hayapo. Ndio mama Mungu aliyetuumba hapa duniani alikuwa na mipango na sisi, na ndio maana ametupa ardhi, ametupa akili, ametupa utashi, ametupa uhuru kwamba fanyeni haya mkijua kwamba hapa tunasafiri hapa duniani. Na ndio maana tunaambiwa siku ya mwisho tutaulizwa ulifanya nini ulipokuwa pale duniani. Kila mmoja atatolea hesabu yake. Kila mmoja atatolea hesabu yake kwamba ulifanya nini ulipokuwa pale duniani. Na nafikiri huo utakuwa mtihani mkubwa sana. Na ndio maana katika Injili tumesikia watu kadha wa kadha walipokuwa wakijongea kwa Yesu, tunaambiwa walilishangaa hekalu wakiona limejengwa kwa mawe mazuri. Na Yesu anawaambia wala msihangaike na uzuri wa jengo, muhangaike na roho zenu. Na hilo ndio jambo la msingi, kwamba muda fulani tunaweza tukahangaika na mambo mengi sana tukasahau roho zetu tunaziandaeje tunapoishi hapa duniani. Leo hii tunabatiza wengi, leo hii tunawapa kipaimara wengi, leo hii tunafungisha ndoa nyingi sana, leo hii wanaopata komunyo wako wengi sana, wanaopata mpako wa wagonjwa wako wengi sana. Lakini baada ya hayo yote watu wanarudi kwenye hali zao za kawaida, wanaishi kama si Wakristo, kama watu wasiokuwa na hofu ya Mungu. Ndio haya yanayosemwa kwamba sasa siku ya kiyama tutatolea hesabu zipi? Zipi? Tuko mwishoni mwa mwaka kiliturujia, na hivi tumebakiza Jumapili moja tu, kwamba Jumapili ijayo ni Jumapili ya mwisho ya mwaka C wa kanisa, ni sherehe ya Kristo Mfalme. Lakini leo tukiwa katika Jumapili hii ya 33 tunakumbushwa mambo hayo ya maisha, kwamba anasema Nabii Malaki, angalieni siku ile inakuja. Siku ipi? Inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote wametenda uovu watatupwa kama makapi.
Nabii Malaki anatuasa siku hii ya leo, hasa tuliokusanyika katika saa hizi, kwamba tuache dhambi, tuache uovu, tuache udhalimu, tumtumikie Mungu, tumpende Mungu, tuwatumikie watu, tuwathamini watu, tuwaheshimu watu, tuwape haki zao. Aliona watu wanaishi kama yani wapo wapo tu, kwamba hawajui waende wapi, hawana uelekeo. Ndio maana Nabii Malaki anatukumbusha siku ya leo kwamba ni nyakati hizo alisema, lakini neno la Mungu daima ni hai, kwa sababu linaonya, linahuisha, linaadilisha, linafundisha. Ndio maana anatufundisha siku ya leo kwamba kila mmoja ajitahidi kwamba anakuwa ni mtu wa haki, ni mtu anayemtegemea Mungu, ni mtu wa kusali, ni mtu wa majitoleo, ni mtu anayethamini watu, ni mtu anayeheshimu watu. Amesema hayo ukiyafanya utaonekana kwamba una dalili za kumtumikia Mungu. Ndio maana hata sala ya mwanzo tumesali hivyo kwamba Mungu tujalie hekima na busara tuweze kuwa watu tunaokutumikia na tufurahie hayo. Kwa hiyo wapendwa, Jumapili hii ni nzuri, lakini kwa namna ya pekee kwa binti yetu ambaye ameona ni heri aanze na Mungu katika safari yake ya maisha. Tukuombe binti yetu ukabaki mwaminifu katika kumwamini Mungu, ukalinde imani yako, ukathamini imani yako, ukaienzi imani yako, ukaishi imani yako. Na katika hilo yote tutakayokuwa nayafanya, daima mtangulize Mungu, maana tunaambiwa na Injili ya Luka hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Wengi wanahangaika sana katika nyakati za sasa. Ukifuatilia utaona kwamba roho ya kusali imepotea, roho ya kusoma maandiko matakatifu haipo, roho ya kusoma hata vitabu vitakatifu haipo. Watu wamejawa na mambo ya kwao tu, na ukijawa ya kwao na shetani hayupo mbali, anajua we ni wangu, anakuvutia mbali. Ndiyo maana hata malaika Lusiferi ambaye ndiyo shetani mkuu wa mashetani wadogo wadogo alikuwa kiranja kule mbinguni kwa watu kwa malaika wale ambao Mungu alisema wawe katika makundi 9 ya malaika yale, makundi 9 ya malaika, kundi lile la waimbaji, Mungu alimuweka malaika Lusiferi ambaye saizi sasa ni shetani kuwa ndiyo kiongozi wa mziki mtakatifu, waimbaji wa kwaya kule mbinguni. Lusiferi akajawa kiburi, akasema kwa nini kila siku tumuimbie Mungu, leo muniimbie mimi? Ndiyo hayo yaliyompata Lusiferi mpaka leo hii akatupwa nje, anaendelea kutukamata sasa wengineo. Ndiyo maana wapiga vinanda kama hawa muwe makini sana. Mnaweza kuta baadaye mmezoea tu vinanda vinanda, baadaye mkaendelea na element zile zile za Lusiferi. Unampiga kinanda unauliza wanakwaya, alo vipi, nimepiga vizuri? Wasipokusifia Jumapili ijayo upigi. Lusiferi alipotelea huko huko akamwacha Mungu. Kwa hiyo nikuombe kabisa binti yetu, maisha ya uhakika na maisha ya usalama ni yale ya kumtegemea Mungu. Na daima Mungu hamwachi mja wake kama Zaburi inavyosema. Wengi waliomwacha Mungu wamepotea. Na hata wanandoa hivi hivi. Injili ya Luka inasema hivi, sura ya 11. Wanandoa wakikaa pamoja, baba na mama wakasali kwa kuombeana, ndoa hiyo inakuwa salama. Lakini sasa tungeulizana hapa, wanandoa kweli huwa mnakaa jirani jioni mnasali pamoja? Kila mmoja anatoka alikotoka kwa heri. Na shetani anasema hawa sasa ni wangu, hamtasali pamoja. Kwa hiyo tuendelee kuwa na roho ya kusali, tuendelee kuwa na roho ya kuheshimu makuu ya Mungu, tuendelee na roho ya kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu, kila mmoja kadiri alivyoitwa. Ndio maana tumeitwa sote, kila mmoja ameitwa kwa uwanja wake. Nimeitwa kama padre, wengine wameitwa kama watawa, wengine wameitwa kama wabatizwa walei na kadhalika na kadhalika. Pale ulipothamini ukijua kwamba nafasi hii nilionayo, maisha haya nilionayo, nimependelewa tu na Mwenyezi Mungu, basi nimsifu, nimwabudu Mungu, nimuhimili Mungu, ili Mungu apate kutukuzwa, kuenziwa, na hatimaye mwisho wa maisha ya hapa duniani kila mmoja akafike mbinguni. Ndiyo maana Paulo anatuonya sote siku ya leo, na hata katika Injili mmesikia ni nani wanaotusaliti, wanaotupuuza. Amesema nanyi mtasalitiwa na wazazi. Wazazi, majukumu yenu ni kuwalea watoto wenu kwa Kuwarithisha imani, kwa kuwarithisha maadili mazuri, kwa kuwafundisha mambo mazuri, kwa kuhakikisha kwamba watoto hao wanaendelea katika safari ya kumtafuta Mungu. Hilo la kwanza. Pili, amesema ndugu zenu. Nani wanaotusaliti? Tunasalitiana wenyewe. Tatu, amesema jamaa zenu. Nne, amesema rafiki zenu. Na mwisho anasema watawafisha baadhi yenu. Leo tunasikia mauaji. Nani anayeua watu? Utakuta ndugu zako hao hao, marafiki zako hao hao, majirani hao hao. Ndio hayo yanayosema kwamba tukiishi tukijua kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi ni mali ya Mungu, sisi sote tutafika mbinguni tukimwamini Mungu, tukimtumaini Mungu, tukimpenda Mungu na kuwatumikia watu, heri hiyo ni yetu. Lakini amesema tusiwe na fitina na watu, tusisambaratishe watu, tusiwadhulumu watu, tusiwaudhi watu, wala kuwatukana watu, na wala kuwatendea mambo yasiyopendeza. Maana amesema hata nywele zetu zimehesabiwa. Sasa hapa unaweza kuwa kuna wataalamu wa hesabu, waulize hao wataalamu wa hesabu, waliwahi jua idadi ya nywele zao ziko ngapi? Hawapo. Ni wataalamu wa hesabu, nywele zenu ziko ngapi? Hakuna. Lakini maandiko matakatifu yanasema wapi? Kwamba Mungu anajua hata idadi ya nywele zetu ziko ngapi. Anasema walakini hatapotea hata unywele wa mmoja wa vichwa vyenu, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Hata Waswahili wanasema mvumilivu hula, mvumilivu hula. Hata Waswahili wa kawaida. Ndio maana ni nafasi ya pekee kumshukuru Mungu, ni nafasi ya pekee ya kusema asante kwa Mungu, nafasi ya pekee sote kumwambia Mungu asante, hasa kwa rafiki yetu ambaye ameona tumsindikize kwa adhimisho la misa takatifu siku ya leo, anapotarajia kuanza maisha ya kuingia katika maisha ya ndoa takatifu. Sijamuuliza wala msiniulize hata baadaye, wala yeye msimuulize. Maisha ya ndoa ni safari ndefu. Maisha ya ndoa ni safari ndefu, na ndiyo maana ndoa inaitwa msalaba mtakatifu. Na hivi binti yangu, uko jirani sasa kuingia katika maisha ya kuchukua msalaba mtakatifu. Na msalaba mtakatifu daima una masumbufu, una mateso, una raha zake, una utulivu wake, una imani yake. Na hivi maisha utakayoingia ujue kwamba mtetezi wako ambaye atakuwa hai ni Kristo aliyekufa msalabani. Hilo ndio la kweli. Ndiyo maana maisha ya ndoa wanasema yana mihimili saba tu. Mtu akipuuza hiyo mihimili saba amekwenda. Muhimili wa kwanza wamesema mtu wa ndoa ni kumpenda Mungu na kanisa lake na watu wenzake. Huo ni muhimili wa kwanza. Kwa hiyo ukiona umpendi Mungu, hulipendi kanisa, huwapendi wenzako, umepotea. Huo ni muhimili wa kwanza. Muhimili wa pili katika maisha ya ndoa wanasema ni kuwa mvumilivu kwa kiwango cha hali ya juu, kama Yesu alivyovumilia msalabani. Kwa hiyo nikuombe binti yangu, huko utakakoenda kuolewa, sijakuuliza unaolewa na nani, wapi, ukawe mvumilivu katika safari yako, kama Yesu alivyovumilia msalabani katika mateso yale mpaka akatukomboa, na ukawe mvumilivu. Huo ni muhimili wa pili. Muhimili wa tatu, uaminifu. Kumwamini mwenzako, kujiamini mwenyewe, kuamini marafiki, ndugu jamaa na marafiki utakaozungukana nao. Huo ni muhimili wa tatu. Muhimili wa nne, uvumilivu, kwamba maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu kama Yesu alivyovumilia mateso mpaka kileleni, na hivi hata maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Muhimili wa tano unasema ni ustahimilivu. Ustahimilivu, kwamba lazima uwe na roho ya kumcha Mungu kila siku, iwe ni asubuhi sali, mchana sali, jioni sali, usiku sali. Wengi wamepotea kwa sababu wamekosa hayo. Na muhimili wa tano wanasema wataalamu, maisha ya ndoa yanahitaji roho ya majitoleo. Kwa hivyo mtu akikosa roho ya majitoleo, si kila kitu utapewa roho ya majitoleo.
Ikiambatana na somo la kwanza ili kwamba kazi na muhimili wa mwisho, wataalamu wa teolojia wanasema maisha ya ndoa yanahitaji utashi na mang'amuzi ya hali ya juu. Na hivi kama moja utashi wake utakuwa pembeni, tutasikia tu kesho na kesho kutwa wale watu wameachana. Kwa nini? Ile mihimili hawakuifanyia kazi. Kwa hiyo nikuombe dada yangu, dogo wangu, binti yangu, ujue kwamba maisha ya ndoa utakayoyaendea yanahitaji hayo niliyoyasema, na hayo yakusindikize katika safari yako, ili hata kesho na kesho kutwa tuseme jamani, tuliokusanyika siku ile tulimsindikiza mwenzetu kwa sala, kwa dua na kwa maombi, anaendelea katika safari yake. Na ukailinde imani yako, na ukalitetee kanisa lako, na ukaliheshimu kanisa lako, na ukaheshimu na viongozi wake, ukijua kwamba hao ndio wanaosimama badala ya mitume na ndio walioachwa kwa shughuli hiyo na katika ujenzi huo na katika kusonga mbele. Leo hii mnasikia watu kokote kule, watu wana, kama nilivyosema, dini imekuwa biashara. Dini imekuwa biashara. Mtu anafika hapa, kama hata juzi niliona mtu amerusha kwenye mtandao, mchungaji maarufu anajiita Nabii Elisha, sijui Elisha Joshua, amevaa bomba la maji, anaita maji ya upako, anapulizia Wakristo kanisani. Kama mlivyojaa hivi, yani kama saizi nakuwa nimebeba bomba kama haya ni maji ya upako na wapulizia, utafikiri nyanya za Ilula. Mimi natoka Ilula, huko ndio kwenu. Sasa watu wenye akili kama nyinyi na utashi wenu na elimu yenu, hata kama mmesoma darasa la kwanza mpaka la saba, sawa, kweli unakaa kanisani unapuliziwa na bomba kwamba haya ni maji ya upako, maji ya kweli ya baraka, tunabariki hapo, na anabariki padre aliye halali, padre wa kanisa Katoliki, mwanaume ambaye hajaoa kadiri ya sheria. Sielewi. Ni maji halali. Sasa siku hizi maji mnabariki wenyewe huko huko nyumbani. Rozari mkinunua hamtaki zibarikiwe, mnabariki wenyewe. Hayo mamlaka mmetoa wapi? Hayo mamlaka mmetoa wapi? Padre ni kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkisedeki. Ndio maana anapakwa mafuta kwa shughuli hizo takatifu, kwa mambo hayo matakatifu. Lakini leo yetu anainuka na mimi ni padre, anabariki. Ndio maana mahangaiko yetu na mahangaiko ya mimi padre na nyinyi Wakristo wenzangu ndio hayo hayo. Dini imekuwa biashara sasa. Kila kukicha tunasikia watu wakifanya moja mbili tatu. Kama nilivyowaambia Jumapili iliyopita, mliosali misa ya kwanza hapa. Nimeenda Dar es Salaam mwezi wa 8. Nimekuta pale mchungaji mmoja siku ya Jumatano anawaambia Wakristo wake Alhamisi waje wakiwa wamekata nywele za utosini zimefungwa kwenye kitambaa cheusi, alafu watatembea kwenye maji yanaitwa kisima cha upako, alafu baada ya hapo watakuwa matajiri. Nikaenda huko nishuhudie hao Wakristo wanaokuwa matajiri siku moja ni kina nani, alafu wamekata na nywele za utosini. Sasa wapendwa, kama leo wanakata za utosini wanaleta kanisani, kesho wakisema mkate za maeneo mengine mlete, hamtaleta? Mtaleta? Mtaleta? Hiyo ndio imani hiyo. Sasa imani inaenda wapi kwa mtindo? Kwa hiyo tumebaki tusicheze na mambo ya Mungu hata siku moja. Mungu ametupa akili, ametupa utashi, ametupa uhuru wa kujua lipi jema na lipi si jema. Lakini leo hii tunacheza cheza tu. Watu wamejaa maelfu na nywele za utosini. Sasa nikaangalia wenye vipara kama mimi padre wao wananyoa wapi? Wenye kipara wananyoa wapi? Na wenyewe walienda na nywele hizo hizo walitoa wapi sasa? Yaani sawa na Masai mmoja nikutana naye Iringa mjini pale wakati nasoma chuo kikuu cha Ruku hapo. Wakati niko chuoni. Anasema samani nauza nani dawa ya nani ya kufanya nywele ziote kwenye upara. Yeye mwenyewe ana kipara, nikamwambia kwa nini usipake hapo ziote? Alafu ndio niuzie. Vitu vingine tunapoteza imani kwa sababu ya kutokuelewa. Wapendwa, ni waase kabisa, tukio hili ni zuri. Umetukusanya dada yetu hapa, ubaki mwaminifu katika hayo unayoyapokea, ukijua kwamba anayekulinda, anayekuongoza ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana hawa wote wametoka kwa walikotoka, wameacha kazi zao. Leo ni siku nzuri kabisa, wakasema wakusindikize kwa nia njema kabisa.
Hawajaja kwa hila kwamba tukamsindikize mwenzetu kwa tangazo hili jema. Umwabudu Mungu, umtukuze Mungu, uendelee kubaki mwaminifu katika hayo aliyokuitia. Tumsifu Yesu Kristo.